It's a beautiful Sunday. I hope uko poa kabisa. Karibu sana kwenye E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo unapata mkusanyiko ya habari mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Maana kikubwa zaidi ambacho kimetrend this week ni issue nzima ya uzinduzi wa EP ya mpenzi wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna. Of course EP yake inakwenda kwa jina la Donatella, na uzinduzi huo ulifanyika pale nchini Kenya, umeenda vizuri, umeisha poa kabisa kama ambavyo naamini ambavyo yeye Tanasha alipenda iwe hivyo, na ameweza kupokelewa vizuri sana Tanasha. Na ukiangalia ni EP yake ya kwanza na nyimbo mbili tu sokoni mpaka sasa hivi, lakini kwa bahati nzuri Tanasha ameamua kuachia EP yake yenye mkusanyiko wa nyimbo 4. Sasa kikubwa zaidi ambacho tuko nacho leo hii kwenye E Trending ambacho amefunguka dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la ESMA PLATNUMZ, ambaye leo hii ni birthday yake ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2020. ESMA PLATNUMZ bwana amefanya interview na Dizzim Online, amefunguka vitu vingi sana kwenye hiyo exclusive interview. Kikubwa ambacho amekizungumzia ni sakata ambalo siku mbili hizi jana na leo limekuwa limetambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo watu walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz baada ya kushindwa kuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP ya mpenzi wake Tanasha Donna kutokana na tatizo ambalo alisema kwamba amelipata la ghafla, akaamua kurudi Tanzania. Alivyorudi Tanzania bana, alikutana na HAMISA MOBETTO na watu wameongea vitu vingi kwamba Diamond amerudiana na HAMISA MOBETTO. So ni kama stories ambazo zilikuwa zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii kwenye page mbalimbali za udaku. So dada wa Diamond Platnumz ameamua kuweka clear kuhusiana na swala hili zima la Tanasha, la Diamond Platnumz na HAMISA MOBETTO. Kwa mujibu wa ESMA PLATNUMZ anasema kwamba sio kweli kwamba Diamond Platnumz amerudiana na HAMISA MOBETTO, hawako pamoja, lakini wawili hao tayari wana mtoto tu mmoja, lakini kwenye swala zima la mahusiano no, hayupo kwenye mahusiano. Diamond Platnumz hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na HAMISA MOBETTO kwa sasa. Na hii pia maneno haya pia yameweza kuzuka kutokana na dada wa Diamond Platnumz, ESMA PLATNUMZ kuonekana kushare video akiwa na HAMISA MOBETTO kupitia kwenye Insta story yake, na HAMISA MOBETTO pia akafanya hivyo. Tunajua kwamba wawili hawa walikuwa hazi hivi kabisa, na hata mwenyewe Esma ameweza kufunguka kuhusiana na hili kwamba yeye na HAMISA MOBETTO wameweza kuongea mwanzoni mwa mwaka jana, mwaka 2019 ndipo ambapo alianza kupiga tena story baada ya kupishana. Unajua penzi la Diamond Platnumz na HAMISA MOBETTO baada ya kuvunjika mengi, masuala ya uchawi, masuala ya nini. So design kama vile familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haivi na HAMISA MOBETTO, na moja kati ya watu ambao walikuwa hivi na HAMISA MOBETTO ni ESMA PLATNUMZ ambaye huko nyuma alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa HAMISA MOBETTO. So watu wakawa na hoji kwa nini ESMA PLATNUMZ sasa hivi anakuwa karibu na HAMISA MOBETTO ambaye amezaa na kaka yake, na ukizingatia sasa hivi Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano mengine, amepatana naye sasa hivi. Ni bora angekuwa anaelewana naye toka mwanzoni tungesema kwamba ni wifi, lakini kwa sasa hivi wanapatana na ukiangalia Tanasha Donna yupo kwenye penzi zito na Diamond Platnumz. So watu wameweza kutrace waka connect dot kwamba Diamond Platnumz aliondoka Kenya, alikuja Tanzania kwa ajili ya kuja kuonana na HAMISA MOBETTO, wamekula bata su somewhere, wameonekana na nini na nini na nini hivyo. So akasema kwamba Diamond Platnumz atakuwa amerudiana na HAMISA MOBETTO. Dada wa Diamond Platnumz amesanuka kwamba sio kweli, hawapo kabisa kwenye mahusiano Diamond na Hamisa, kila mtu yupo na zake. Lakini kingine ambacho amekizungumza dada Diamond Platnumz, ESMA PLATNUMZ, ni uwezo wa Tanasha Donna ambaye sasa hivi amejikita kwenye masuala mazima ya muziki, kama nilivyokuambia kwamba this weekend alikuwa anazindua album yake, EP yake, ndo EP yake ambayo ameipa jina la Donatella, na uzinduzi ulifanyika pale nchini Kenya. Kwa upande wa ESMA PLATNUMZ amesema kwamba Tanasha ni mwimbaji mzuri, mwanamuziki mzuri, lakini kwenye swala zima la muziki anaonekana naimba kama vile Vanessa Mdee, yani uimbaji wake kama Vanessa Mdee. Lakini kikubwa zaidi ambacho amekiona yeye baada ya kutazama show hiyo ya wifi yake Tanasha Donna, anasema kwamba Tanasha inabidi aongeze swala zima la kucheza pale jukwani. Namjua kwamba Vanessa ni moja kati ya watumbuizaji wazuri sana Tanzania, so anapenda kwamba muone wifi yake akiwa anatumbuiza jukwani, acheze jukwani. Na of course ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Tanasha Donna kupanda jukwani kuimba mbele za watu wengi, na of course amezindua EP yake. So kwa upande wa wifi yake anasema kwamba ikiwa Tanasha ataweza kukaza kwenye swala zima la kucheza jukwani, basi atakuwa ni full package sasa ya msanii ambaye yeye anamweka kundi moja na Vanessa Mdee. Lakini kingine pia Esma ameweza kufunguka kuhusiana na swala la kuto Hudhuria kwenye uzinduzi wa EP hiyo ya wifi yake Tanasha Donna. Na kikubwa zaidi ambacho Esma amekisema kwamba leo hii ni birthday yake na alikuwa hajapiga picha photoshoot kwa ajili ya picha zile za kuposti na nini na nini na nini, maandalizi kwa ajili ya birthday na nini na nini, so ikawa ni ngumu kwake yeye kwenda nchini Kenya kuangalia uzinduzi wa EP ya wifi yake huyo Tanasha Donna. Lakini pia kwenye EP, uzinduzi wa EP hiyo, hata mama mzazi wa Diamond Platnumz hakuwepo pia. So vitu kama hivi haya matukio yamejumuishwa kwamba sasa hivi familia ya Diamond Platnumz haiko sawa na Tanasha, japokuwa kwa upande wa Esma mwenyewe amekanusha, amesema kwamba sio kweli, ni watu tu wamekuwa na mtazamo tofauti na kuandika vitu kadha wa kadha mitandaoni, lakini kwenye swala zima la kutokuwa na maelewano kati yao na Tanasha Donna sio kweli, wana maelewano mazuri tu, na yeye alishindwa kwenda kutokana na maandalizi ya birthday yake, so ilimlazimu aweze kubaki Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya birthday yake ambayo ni leo hii tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Na by the way, kama haufahamu Tanasha Donna, haufahamu pia, katika EP ya Tanasha Donna pia kuna ngoma ambayo amefanya Diamond Platnumz ambayo itaachiwa hivi karibuni. So stay connected na sisi, tutaweza kupa update ni lini wimbo huo Diamond Platnumz akiwa ameshirikishwa na mpenzi wake Tanasha Donna utaachiwa. Ni moja kati ya kazi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa muziki kuona mtu na mpenzi wake wameimba kitu gani. Tunajua kwamba Diamond Platnumz ni mbaya kwenye masuala mazima ya collab, lakini pia Tanasha sio mnyonge kwenye masuala mazima ya muziki. Ni moja kati ya wasichana ambao wameweza kuingia kwenye muziki na wamepokelewa vizuri sana. Wana ngoma mbili tu mtaani, lakini impact yake imekuwa ni kubwa sana. Ngoma zimekuwa kali na mapokezi ya watu yamekuwa makubwa sana, si tu kwa sababu ya jina la Diamond Platnumz, lakini hata uwezo wa Tanasha. Kwa mtu ambaye anafuatilia muziki anajua kabisa kwamba Tanasha sio mtu mzuri kwenye masuala mazima ya muziki, ni mbaya ni kwa ujumla kwenye masuala mazima ya muziki. So kikubwa ni hicho tu, watu wanasubiria kolabo ya Tanasha Donna na mpenzi wake Diamond Platnumz. Lakini pia kingine ambacho Esma Platnumz amefunguka kuhusiana na issue zima ya Hamisa Mobetto na familia yao. Unajua, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimcrush sana Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii ni jamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Juma Lokole, ambaye yeye ni mtu wa karibu sana familia ya Diamond Platnumz, na hapa nazungumzia Diamond Platnumz mwenyewe, mama yake mzazi Mama Dangote, lakini pia hata Esma mwenyewe. Yani kwa ujumla familia ya Diamond Platnumz ni watu wa karibu sana na Juma Lokole, na Juma Lokole anaonekana ni mtu ambaye anamwandika sana Hamisa Mobetto kwa negativity tu, na amekuwa akimdisi sana, japokuwa anaweza si mention, lakini anaonekana ni mtu ambaye anampiga sana majungu. So kwa upande wake Esma amesema kwamba yeye sio kwamba hanamruhusu Juma Lokole pamoja kwamba ni rafiki yake kumtukana Hamisa Mobetto. Hizo ni akili zake tu mwenyewe Juma Lokole lopolopo anaamua kumtukana Hamisa Mobetto au kumwandikia maneno ambayo si sahihi au kumuongelea vitu fulani Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii. Sio kweli kwamba yeye anamtuma, japokuwa kwamba yeye ni rafiki yake mkubwa Juma Lokole, lakini pia ni rafiki mkubwa wa Hamisa Mobetto. Hiyo haifanyi yeye kumzuia Juma kuendelea kuandika chochote kuhusu Hamisa Mobetto. So hayo ndo mambo ambayo ameongea Esma Platnumz kupitia exclusive interview na DCM Online, ambapo amefunguka mambo mengi sana hasa kuhusiana na tetesi za Diamond Platnumz kurudiana na Hamisa Mobetto ambaye wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Dylan. Tunafahamu tukitrace back Diamond Platnumz sasa hivi ana jumla ya watoto wanne, wawili amezaa na Zari the Boss Lady ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, mmoja amezaa na Hamisa Mobetto ambaye anafahamika kwa jina la Dylan, lakini wanne ni huyu ambaye anaitwa Nasib Jr ambaye amezaa na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Tanasha Donna. Pia bana tulizungumza na Lukamba. Lukamba juzi kati bana amesema kwamba Diamond Platnumz design kwamba kwa sasa hivi kinachomfikirisha zaidi ni swala zima la ndoa. So anytime Diamond Platnumz anaweza kuingia kwenye ndoa. Na kama unakumbuka juzi kati Diamond Platnumz aliposti Twitter kwamba aliposti tarehe ya Valentine ambayo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2020, ambao ni Valentine ya mwaka huu, Valentine ya mwaka huu, kwamba akaweka na kiua fulani. So watu wakawa wametafsiri kwamba Diamond Platnumz pengine anafikiria kufunga ndoa siku hiyo ya tarehe 14, siku ya wapendanao. Hiyo siku bana ina mark vitu vingi sana kwa Diamond Platnumz. Ni siku ambayo Diamond Platnumz alipewa lile ua jeusi na aliyekuwa mama watoto wake wa mwanzo kabisa anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady, ambaye alideclare kwamba yeye na Diamond Platnumz wameshayamaliza, kila mtu anaendelea na mishe zake, hawapo tena kwenye mahusiano ya kimapenzi.
So ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, ilikuwa ni siku ya wapendanao. So this time watu wanafikiria kwamba Diamond Platnumz pengine atafunga ndoa na mpenzi wake huyo Tanasha Donna, au kuna kingine kipya Diamond Platnumz ataachia ngoma, au kuna kitu ambacho anakiandaa Diamond Platnumz siku ya tarehe 14. We don't know. Actually tunasubiri tu kitu ambacho Diamond Platnumz atakifanya katika siku hiyo ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2020, ikiwa ni siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Umejiandaje na Valentine by the way? You can drop your comment hapa chini. Valentine, your Valentine yupo au na wewe ni majanga kama mwenzangu na mimi? Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata zile info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala sana.